Serikali imesema takriban kiasi cha shilingi trilioni 1 kitatumika kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya ujenzi wa barabara inayoendelea katika jiji la Dar es Salaam, ikiwa ni jitihada za kupunguza msongamano wa magari katika jiji hilo na kuwawezesha wananchi wa jiji hilo kutekeleza majukumu yao kwa wakati.
Waziri wa Ujenzi Dr. John Magufuli akizungumza wakati wa ziara yake ya kutembelea ujenzi wa barabara za jiji la Dar es Salaam amesema serikali ya Japani ndiyo wadau wakubwa wa utekelezaji wa mradi huo, na ametumia fursa hiyo kuwataka wakazi wa jiji hili kuwa na nidhamu katika matumizi ya barabara hizo ili ziweze kudumu kwa muda mrefu na kuondoa kero ya muda mrefu wa usafiri kwa wakazi wa jiji hilo. Amesema katika miaka 3 ijayo suala la msongamano katika jiji la Dar es Salaam litakuwa ni ndoto, na hata hivyo amewaasa wananchi kutotumia barabara kwa ajili ya kufanya biashara.
Barabara hii lengo lake kubwa ni kupunguza msongamano katika jiji la Dar es Salaam. Na nina uhakika ndugu zangu wa Tegeta, mkilinganisha na maisha ya siku za nyuma, hapa palikuwa na msongamano wa kila aina. Sasa hivi ni njia nne, lakini mbali ya njia nne tumetengeneza njia kwa watu waenda kwa miguu.
Hiyo nafikiri miaka 3 hata kuwa na foleni mbaya kama sasa.
Naye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Saidi Meck Sadiki amewatahadharisha wananchi kushirikiana kutunza barabara na kufuata sheria za usalama barabarani. Na kwa upande wa mkuu wa idara na usanifu wa viwango wa TANROADS amebainisha kuwa ujenzi wa flyover unatarajiwa kuanza ifikapo Oktoba mwaka huu kwa gharama ya shilingi bilioni 100.
Hawa vibanda hivi vimewekwa barabarani baada ya mkandarasi kumaliza kazi. Vibanda hivi ni vya watu kupumzikia wakati wakisubiri kupanda basi au wanaposhushwa. Si vibanda ambavyo vimewekwa kwa ajili ya watu kuja kufanya biashara.
It's good. I mean, this is what we call section 2 on the BRT project. Okay. We have a completion date of March next year.
Kutoka Dar es Salaam, Orest Kawau wa Channel 10.